Tuangazie basi hadubini yetu ya kwanza siku ya leo. Waswahili husema ulemavu si kilema. Huu ni msemo unaosadifu maisha ya Clement Mukandara, mkazi wa mkoani Kagera. Mukandara licha ya kuwa na ulemavu lakini anapambana kimaisha ili aweze kujikimu. Fuatana na mwadumini wetu kutoka Kagera, Charles Mwebea.
Jina lake ni Celestine Mukandara, mlemavu wa miguu anayeishi na familia ya watoto watatu katika mji mdogo wa Bunazi wilayani Misenyi mkoani Kagera. Licha ya ulemavu wa miguu alionao, ni mahiri kudamka mapema na alfajiri kila siku kwa minajili ya kutafuta riziki, na kisha anawasili katika karakana yake ndogo ya uchomeleaji wa vyuma pamoja na kutengeneza baskeli na pikipiki za magurudumu matatu. Mukandara hakuweza kumudu gharama kubwa za kumiliki baiskeli ya magurudumu matatu, hali iliyosababisha achukue hatua madhubuti za kuifanya changamoto hiyo na kuwa fursa.
Niliweza kujiajiri, nikaandaa gereji ya kuchomelea nikiwa na mashine hiyo vaisi, lakini na hii niliyoikalia inaitwa anvil ya kukunjia, kupondea, kufanya nini, iko special kwa mablacksmith kwenye gereji, ni chombo cha muhimu. Nikaanza kujiajiri nikiwa kwenye sehemu ya watu kwa kodi. Baadaye, baada ya kupambana kamtaji kakakua kidogo, ndo nikaweza kuingiza umeme kwangu na gereji nikalihamishia kwangu.
Ujuzi pekee haukutosha kumfanya awe fundi kamili, na ndipo alipoamua kwenda darasani ili kupata misingi ya kazi hiyo ambayo leo anaitegemea kama ajira yake.
Ufundi wangu wa kuchomelea na kudesign ni kwamba nimeenda vyuo mbalimbali, nikapata grade 3, 2, kafuatilia 1 kiwa VETA Bukoba mjini, iliyoniwezesha kwenda diploma. Ina diploma ya welding fabrication. Hiki
Sifa na ubora wa kazi zake umempatia fursa ya kupata kazi nyingi ambazo humuongezea kipato kila uchao.
pedo nikiingia uzabuni huwa nafanya nini? Napewa kazi. Nimepata tenda ya kutengeneza baiskeli za watu wenye ulemavu kama hiyo iliyoko hapo. Nimeweza kupewa kazi za kiserikali, mfano nimetengeneza geti la TAKUKURU iliyoko pale kwa mkuu wa wilaya, hadi nikapewa cheti cha experience ikiwa ni hiki mzunguko wa ekari 3.5, ile geti mimi nimelichomelea. Aha. Lakini hizo nyanja mbalimbali nilizozitaja za kiufundi na nina tini nimejitahidi kulipia ili nisiende against na matakwa ya serikali yetu.
Elimu ya ufundi alionayo haikumfanya awe na choyo kuitoa kwa vijana kutoka mikoa mbalimbali ambao wamefika katika karakana yake ili kujifunza mengi zaidi ya kiufundi.
Ninaishi Mwanza, sehemu moja inaitwa Meko Majanini. Mimi sasa hivi na miezi 3 tangu nije kupata elimu hapa ya kutengeneza mabaskeli ya walemavu. Katika ufundi huo kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kiongozi wetu hapa aliweza kuwasiliana na mimi kwenye simu, alipewa namba zangu alipewa na kijana mwenzangu huyu, akasema kwamba kuna kijana yuko Mwanza, mimi nadhani na yeye tunaweza tukamuita akaja kujifunza, na yeye akaenda kufundisha majirani zake wa Mwanza. Kiukweli kwa sasa mimi naona japokuwa na mimi bado sijakoma koma kwenye hii kazi, ila najitahidi.
Nimefundisha vijana takribani kama 30 ndio wahitimisha. Kuna waliofungua vijiwe vyao, kuna ambao hawaendelezi huu ujuzi lakini wana ufundi kichwani, lakini bado naendelea kufundisha. Hata na hao walioko hapa ni wanafunzi, lakini kuna ambao nimeshaelekea kuwahitimisha. Na papo hapo nikaona kuhitimu bila cheti haina maana, ndio nikawa nimetoa ombi kwamba niwe nawapeleka VETA ili waweze kufanya nini, kushiriki kufanya mtihani ili waweze kupata vyeti.
Kila penye mafanikio hapakosi changamoto.
Lakini papo hapo mimi changamoto nilionayo, Ni ya mtaji. Ningekuwa na mtaji kwenye kikundi changu hiki, kwa sababu kimesajiliwa kiwilaya, kinaitwa Disabled Association, weka nia yako. Sasa basi, ningeomba uwezeshwaji ili chuo yangu itambulike, niweze kutoa mfano bora kwa watu wenye afya kama yangu.
Mukandara anatoa wito kwa jamii kuwasaidia watu wenye ulemavu, hususan wale wanaojituma kama yeye.
Ningeomba nizidi kusaidiwa kama ninavyosaidiwa, na nikiwa napambana ili kuepukana na omba omba, kwa sababu mimi hata kama nataka kusafiri huwa sisubiri kuomba usafiri, huwa naanzisha safari ili atakayetaka kunisaidia anikute kwenye safari.